Kwa sababu hatuna fea, hatuna makazi, yani twateseka kwa ufupi.
Waathiriwa wa madawa ya kulevya kutoka eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, walalamikia upungufu wa vituo vya kupeana madawa ya kupunguza makali ya madawa hayo kwa waraibu wanaojinasua kutoka kwenye hali hiyo. Waraibu hao wanasema kwamba ukosefu wa kituo katika eneo hilo umewalazimu kusafiri mwendo mrefu ili kupata dawa hizo aina ya methadone, jambo ambalo limekuwa changamoto kubwa kutokana na hali ngumu ya maisha.
Sasa utakuta kituo cha methadone Likoni nzima hakuna. Mkazi wa Likoni inabidi utoke tena Likoni uende mpaka Frere Town, hiyo ni fare.
Saa hiyo inakuwa tatizo kubwa sana kwetu kwa sababu ya masuala ya uchumi, utumiaji wa nauli ya siku hadi siku.
Ama utoke Likoni uende mpaka Kombani, hiyo ni fare. Mimi sina kazi, unaona, sina uwezo wa kupata hiyo fare kila siku, ina maana sitapata tiba, kuonesha kwamba sitasaidika.
Wengi wetu hatuna kazi.
Mkurugenzi wa shirika la NACADA mjini Mombasa, Farida Rashid Seif, ametaja Pwani kuwa na idadi kubwa ya vijana wanaotumia na kuathirika na madawa ya kulevya. Bi Farida ameomba serikali ya kaunti kuweka mikakati ya kuwasaidia walioathirika. Pia amewaomba vijana kujitokeza kuwataja wanaohusika kusambaza madawa hayo.
Ya kutumia drugs ni Coast Province. Hizi hard drugs, mihadarati, yani brown sugar, cocaine na nini zote hizi, mpaka imagine mpaka watoto sasa wa skuli wanatumia zile vapor, si ndio? Yeah. That is a drug. County government wao wanahusika zaidi sana kuliko national government, kwa sababu county government ndio inafanya collection ya kuchukua license, kukatisha license za hizi bars za mambo yoyote na kupitia na hivi vinywaji alcohol nini ni wao. Na pesa hizi hasusan zikikolektiwa huwa zinawasaidia wale wanaotumia wapelekwe rehab, wafanyiwe counseling, wapawe skills, wapate kujua kazi gani watafanya baada ya hapo. Mame na nyinyi wenyewe kama nyinyi vijana mnatumia, mnajua ni nani analeta, mnaogopa, lakini muogopeni Mungu, msiogope ati kama ni maisha Mwenyezi Mungu ashakuandikia kikomo chako, kitaandikwa tu. Nisikiza. Lakini ikiwa yule mwenye kuuza hajali ya kuharibia maisha yako na bado unajua unaumia na mwingine ataumia, kwa nini mufiche?
Kwa upande wake, Mohamed Abdalla ambaye ni mmoja wa waraibu hao wa madawa ya kulevya kwa zaidi ya miaka 3 ametaja wazazi na ukosefu wa ajira kuwa chanzo kikuu kwa vijana wengi kujiingiza kwenye janga hilo la mihadarati. Hivyo basi ameomba serikali kuweka mikakati sahihi ambayo itamsaidia kijana baada ya kujinasua kutoka kwenye janga hilo.
Sababu gani? Inaweza kuwa mazingira ya nyumbani, mzazi pengine yeye ndio muuzaji. Unaona? Kweli mtu ule mtoto atapona pale kwenye katika kutumia? Haponi. Sababu mazingira ambayo mkulia yote ni yale yale.
Kwanza wanalia kwa wao ni maskini. Pili wanalia wanapata, wanaenda kusoma, wanaelimika, wanaenda mpaka vyuo vikuu, certificate wanazo, kazi ni shida kupata. Shida ni ubaguzi. Hata kiongozi wewe utapigania kura, ukisha kupata kura zako unaahidi mambo mengi, kisha watu kama hawa wanawachwa mwisho, wanadharauliwa. Na
Manake katika kuacha kutumia ni kama vile kuzaa mtoto. Alafu sisi tunafahamu kuwa malezi ndio jambo kubwa. Sasa kitu ambacho tunalilia sisi ni namna gani tutaishi bila kutumia. Unaona, baada ya kutumia alafu tutaishi vipi bila kutumia? Ndio pale tunasikia kuna vikao kama vile vya psychosocial na NA. Pale tunajifunza namna gani tutaishi bila kutumia. Tutakatafutiwe sehemu huku kulikoni, tuwe tukinywa dawa, tunakwenda kusoma namna gani tutaishi bila kutumia.
Aidha pia wameomba serikali na jamii kwa ujumla kushirikiana vyema kukomesha matumizi ya mihadarati, huku wakiomba vijana wote walioathirika kujitokeza na kupata matibabu.
Sababu gani? Wazazi wako wapi? Tukijiuliza, viongozi wako wapi? Serikali iko wapi? Zaingia vipi hivi vitu kwa borders? Sisi tunapigana, tunajaribu kusomesha, tunajaribu kuelimisha, kuzuia, lakini hivi vitu tukiuliza vinaingia kwa wapi? Ni lazima tujishughulishe na tujue hivi vitu vinaingia kwa wapi.
Tunachokitaka ni serikali, tuwaomba kwa serikali kifunguliwe kituo cha methadone ndani ya Likoni ili tupate unafuu kwa karibu na family na unafuu wa masuala ya nauli Na unafuu ya kupata ile huduma kwa
Omba serikali kwa jambo hili liangalie sana, haswa kwa upande wa watu wa methadone. Methadone tunateseka jamani, methadone sio mchezo kupata fare. Nani atanisaidia fare mimi kila siku? Yaani nimeomba watu wangu fare mpaka wamenichoka sasa hivi, pia ni kila wakiniona ndipo wananikimbia mpaka sijui nifanyeje. Kwa hiyo ningeomba serikali itilie mkazo ama iangalie swala hili kwa makini.
Kwamba kuna chance ya mwanadamu kurudi kama amefanya makosa, kuna chance ya kurudi kuwa mtu mwema kwenye jamii na kukubalika. Ukiwa umepotea unaweza ukarudi nyuma na ukatumia methadone.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Kaka Isa.